Johanes Tiamasi, ni diwani wa kata ya Kakesio, lakini pia ni katibu wa baraza la wafugaji. Sisi tuko hapa kukutana na ninyi kama sehemu ya wawakilishi wa wananchi wa tarafa ya Ngorongoro wanaoishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Tumetumwa kukutana na vyombo vya habari kwa ajili ya wananchi kwamba kuna mambo zilitangazwa dhidi ya uendeshaji wa eneo la Ngorongoro, dhidi ya maisha ya wenyeji wanaoishi Ngorongoro. Inataka kuashiria kwamba tunaharibu eneo la hifadhi ya Ngorongoro, au inatutangaza vibaya kwamba tunaharibu eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Alafu mtu anaandika Ngorongoro inakufa. Lakini jambo lingine ambalo limetufanya tukae sana, wakati kikao kinaandaliwa ikatangazwa kwamba lengo lake ni kukutana na kuangalia ni jinsi gani tunaboresha utalii na uhifadhi ndani ya Ngorongoro. Lakini tukaona kikao hicho kilibadilika, ikawa ni fursa, ikawa ni sehemu ya kuisemea matatizo inayosababishwa na jamii wanaoishi ndani ya Ngorongoro. Kwa hiyo ni sehemu ya kutangaza kufa kwa Ngorongoro, ni sehemu ya kuisemea jamii, masuala ya jamii. Lakini hasa tulifedheheshwa sana kwa sababu tulipaswa kushiriki kama wenyeji wanaoishi eneo lile, kwa sababu eneo lile ni eneo la linaloendeshwa na sheria ya ardhi mseto, na sisi tamaduni zetu zinachangia kuleta utalii, zinachangia kusimamia hilo eneo. Kwa hiyo tulipaswa kushiriki pale na sisi tuzungumze. Sasa tulipoona kwamba hatukushirikishwa na tumesemewa na mtu mwingine, tukasema hapana, tusisemewe, bali tukajisemee wenyewe.
Wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro ni wahifadhi wa asili na wameendelea kuisaidia serikali katika kulinda, kutangaza na kushiriki kutatua changamoto zinazokumba sekta ya mali asili na utalii. Tunakumbusha kuwa wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro si wavamizi wa eneo la hifadhi, bali ni wakazi halali wenye haki za msingi na wanaotambulika na sheria iliyoanzisha eneo la hifadhi ya Ngorongoro mwaka 1959. Napenda kusema tunasikitishwa na kufedheheshwa na jitihada za chuki za waziwazi za muda mrefu za kutaka kuiaminisha serikali yetu na umma wa Tanzania kuwa idadi ya wenyeji na shughuli zao za ufugaji ni hatari kwa mazingira na hivyo tunapaswa kuondolewa mara moja. Mwaka 2018-19 mamlaka imeshawishi serikali kwa kuunda timu ijulikanayo kama Task Force to Review the Ngorongoro Conservation Areas Multiple Land Use Module ili kutathmini mfumo wa matumizi mseto wa ardhi na hasa iwapo wenyeji bado wanastahili kuwepo ndani ya eneo hili. Na hivyo tunamuomba Mheshimiwa Rais, tumeamua kwa sababu Ngorongoro tumelia tukimhitaji rais, na kutumia hivi vyombo tunaendelea kulia tunamhitaji rais. Tumeona anatatua matatizo ya watu wengi hapa na hapa. Tumeshindwa pa kupita kumfuata huyu ndugu yetu Magufuli. Tuna hakika ni mkombozi wetu.
Kama ilivyokubaliwa na wenyeji wa Ngorongoro, ni kumwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aiangalie Ngorongoro kwa jicho lingine. Hata wataalamu wanasema if you are doing anything for me without me means you are hitting me. Kwa nini wafanye jambo linalohusiana na umma usishirikishwe?